Hatuna budi kumshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametuumba na kumtakia rehema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa majina naitwa Mariam Ali Hamadi, nimezaliwa katika kijiji cha Mtambwe Kivumoni, na huko ndiko walikotoka wazazi wangu enzi na enzi. Ndugu wajumbe, nimesimama mbele yenu, nachukua fursa hii leo kuwaomba ridhaa ya kunichagua kuwa mwakilishi katika jimbo hili kwa sababu nina uchungu sana wa chama hiki. Nimesimama hapa kugombea uwakilishi baada ya kuona ipo haja kubwa ya ridhaa yenu kunipa kuwatumikia, kuwaletea maendeleo katika jimbo hili la Mtambwe miaka miwili iliyobakia. Nina uzoefu mkubwa sana katika uongozi na chama hiki cha ACT kiliniamini. Pia nimechangia mchango mkubwa sana kupatikana kwa chama hichi cha ACT Wazalendo. Mchango wangu wa kwanza ni kuhakikisha napata usajili wa chama hichi cha ACT Wazalendo. Lakini mchango wangu wa pili, nilitoka mimi kama mwanamke ambaye nilijiamini, na wakati mgumu uliokuwa chama cha CUF kinavuma, nikaenda Singida kubeba bendera na kuanzisha chama hichi cha ACT Wazalendo. Lakini haikuishia hapo, niliendelea kuhakikisha chama hichi kinapata ofisi Unguja na Pemba, lakini pia na kuhakikisha kwamba nalipia ada pale ambazo watu wanakwama kwa kulipia ada. Nilitoa mchango wangu mkubwa. Niliomba nafasi hii nitumikie kwa sababu chama hichi kiliniamini na kikanipa nafasi ya kuwa naibu katibu wa wanawake Tanzania nzima. Pia nilikuwa mwenyekiti wa mkoa wa Kaskazini Pemba, na wakati huo ilikuwa ni mkoa wa Kaskazini Pemba ni Wete na Micheweni. Pia chama kiliniamini na kunipa fursa hiyo ya uongozi. Lakini kwa sasa ni katibu wa ngome ya wanawake jimbo la Mtambwe, ambapo nasema mimi ni mama mlezi wa jimbo hili, na nina uzoefu mkubwa, si kwamba kisiasa tu, nina uzoefu mkubwa hata kwa kiujasiriamali. Mimi ni mwanamke ninayefanya kazi kwa shughuli za maendeleo ambazo ziko Zanzibar na nje ya Zanzibar, na pia taasisi hizo zimeniamini kunipa fursa mbalimbali kuwa mjumbe wa kamati ya TASAF, meneja wa SACCOS ya Maendeleo Group, msimamizi wa SACCOS za Zanzibar, mwanaharakati wa kusimamia vyama vya ushirika vya Zanzibar, lakini pia mjumbe wa bodi ya wakulima Tanzania. Kwa sasa ni naibu mwenyekiti wa mtandao wa vikundi vya wakulima Tanzania. Pia ni mwakilishi wa wakulima wa nchi 15 zilizoungana Afrika Mashariki na Afrika Kusini, East Africa Farm. Na malengo, mtakaponichagua tutakaa kama hivi, tuunde kamati ambayo italeta maendeleo ya jimbo, na kamati hiyo tutaiunda kwa kuangalia jiografia yetu, lakini pia tutakuwa na kamati ya jamii ambayo itashughulikia masuala ya kijamii.